Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wabihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wa sallallahu wasallama ala sayyidina Muhammadin khatamin nabiyyin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Thumma amma ba'du. Naam, ndugu zangu watazamaji wa Mponda Media, karibuni sana katika mwendelezo wa darsa zetu. Leo biidhnillahi subhanahu wa ta'ala tutaendeleza tafsiri za ndoto za ndizi sehemu ya pili. Tafsiri za ndoto za ndizi sehemu ya pili. Lakini nikuombe ndugu yangu mtazamaji, kama ilivyokuwa kawaida, kama ndio mara yako ya kwanza unaingia katika chaneli hii ya Mponda Media, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Ukifanya hivyo utakuwa kama utashare video hii basi utakuwa umetusaidia kiasi kikubwa sana kusambaza faida hizi, na wewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakulipa fi dunya wal akhirah. Naam, ndugu zangu watazamaji, ama tukianza na ndoto ya 11, kwa sababu katika sehemu ya kwanza tuliishia ndoto ya 10. Sasa ndoto ya 11 wanasema wana wachuoni wanasema inshahada alhalimu fil manami almauzi waqatafahu fayuawilu ila alkhairi wa talqihi alakhbari saratin amma qarib. Naam, wanasema mtu akiota ndizi usingizini na akaichuma, mtu akiota ndizi usingizini na akaichuma ile ndizi aliyoiota, fayuawilu ila alkhairi, wanasema wanawachuoni hiyo ni ishara ya kheri, watalqihi, na kwamba atakutana al-akhbar as-sara, na habari itakayomfurahisha, ama qarib, yani karibuni, yani karibuni mtu kama huyu ambaye ataota amechuma ndizi, basi atakutana na habari itakayomfurahisha, na hiyo ni ishara ya kheri biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Lakini wanaendelea wanasema wanawachuoni, wa fi halatin, na katika hali hiyo hiyo, in shahadati raiya fi hulmiha, kama atashuhudia sasa mwanamke katika ndoto yake, yani kama ataota mwanamke qatafat ilmauzu, ataota qatafat ilmauza, ataota ameichuma ndizi kwa upande wa mwanamke sasa, mina shajarati, kutoka katika mdizi kama huu ulioko nyuma yangu, anasema fayadullu ala qurbi mauidi rizquha bidhurriyati saliha, hiyo ni ishara ya kukaribia ahadi ya kupata riziki ya kizazi kilichokuwa chema kabisa. Hii sasa ni katika upande wa mwanamke, kama ataota mwanamke ameichuma ndizi kutoka katika mdizi, hiyo ni ishara ala qurbi mauidi rizquha bidhurriyati saliha, kwamba mwanamke huyo Mwenyezi Mungu atamruzuku, atapata kizazi kilichokuwa chema kabisa kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Hiyo ni ndoto ya 11. Ama ndoto ya 12 wanasema mushahadatu almauza wa sharaihi fil hulmi rai, mwanaume akiota ndizi mwanaume akiota ndizi na akainunua ile ndizi wanasema yashiru ila janihi lkathiri min alamwali, hiyo ni ishara ya kwamba atachuma mali nyingi sana, atapata mali nyingi sana fil fitrati almuqbilati, katika wakati ujao, yani katika masiku au mawiki au miezi au miaka ijayo, Mwenyezi Mungu Jalla waala atamruzuku mwanaume huyo mali nyingi sana. Wa fi halatin, lakini katika hali hiyo hiyo Irraati alhalima fi manamiha almauza, ikiwa mwanamke sasa ataota katika usingizi wake ataiota ndizi, wa sharaihi, na kwamba ameinunua ile ndizi mina suqi, kutoka sokoni. Kwa mfano katika soko la Mwana Kwerekwe pale Kwerekwe pale Kwerekwe hapa Unguja kwa mfano tu tumetolewa, anasema fayadullu ala saadati, hiyo ni ishara ya wema, wa samail akhbari saratin qariba, na kwamba mwanamke huyo atasikia habari zitakazomfurahisha muda sio mrefu, yani hivi karibuni atasikia habari ambazo zitamfurahisha. Hiyo ni ndoto ya 12. Ndoto ya 13, ndugu zangu watazamaji, yaqulu ulamau tafsiri, wanasema wanawachuoni wa tafsiri za ndoto, anna ru'yat almauza alasfari, kwamba kuiota ndoto, kuiota ndizi ya njano, kuiota ndizi ya njano fil manami, usingizini, yashiru ila alkhairi alkathiri, hiyo ni ishara ya kheri nyingi, wa riziki alwasi'i, na riziki pana kabisa, alati, riziki ambayo satanaluhu lhalima, ataipata huyo aliyeota hiyo ndoto, ikiwa ni mwanamke. Ikiwa huyo aliyeota ndoto hiyo ni mwanamke akiota ndizi ya njano. Lakini wanasema wanawachuoni, wa fi halatin, na katika hali hiyo hiyo, inshahada rai fi manamihi almauz alasfar. Sasa kama mwanaume ataiota ndizi ya njano usingizini, fayarmuzu ila alhusuli ala almanasibi alaliya, hiyo ni ishara ya kupata cheo cha juu. Manake kama ni mfanyakazi basi atapandishwa cheo kazini, watamatui, na atastarehe bilmakanati rafia, na hiyo na iko cheo kikubwa ambacho atakachopandishwa, basi atastarehe na atapata faida nyingi na kheri nyingi kupitia cheo hiko. Hiyo ndugu zangu ni ndoto ya 13. Ama wanaendelea wanawachuoni wanasema ndoto ya 14, inshahada alhalimu fil manami, mwanaume akiota usingizini, akiota usingizini i'tai lmauza, kwamba anapewa ndizi lishakhsin, na mtu, yani kuna mtu anampa ndizi. Wanasema fayuawilu ila alkhairi alkathiri, hiyo ni ishara ya kheri nyingi, wa riski lwafiri, na riski kubwa kabisa, alladhi, ambayo sayahsulu alaihi, ataipata huyo mtu. Yani mwanaume akiota kuna mtu anampa ndizi, anapewa ndizi na mtu, hiyo ni ishara ya kheri nyingi na riski nyingi kabisa ambazo mtu huyo atakuja kuzipata biidhnillahi. Wa fi halatin, na katika hali hiyo hiyo, inshahadati raia fi manamiha almauza, kama mwanamke ataiota ndizi usingizini mwake, wa itaihi li shakhsin, na kwamba anapewa hiyo ndizi na mtu, fayadulu ala qurbi mawidi irtibatiha bishakli rasmiyi, basi hiyo ni ishara ya kukaribia mafungamano yake bishakli rasmiyi, kwa namna kwa rasmi. Yani hiyo ni ishara ya kuolewa, hiyo ni ishara ya kwamba mwanamke atafunga ndoa biidhnillahi, atapata mwanaume mcha Mungu kabisa ambaye atamuoa mwanamke huyo. Hiyo ni ndoto ya 14 ndugu zangu watazamaji. Ama ndoto ya 15 wanasema wanawachuoni, almaridhu inshahada fi manamihi akala almauza, mgonjwa akiota usingizini amekula ndizi. Yani mtu mgonjwa anaumwa, yuaumwa, akaota anakula ndizi usingizini, wanasema wanawachuoni fayubashiruhu bishifai lajili, hiyo ni bishara, ni ishara ya kupona maradhi hayo haraka sana, huyo mgonjwa atapona. Watakhalusi min alasqami, na kwamba atatokamana na maradhi na magonjwa ambayo yanamtesa. Lakini wanasema wa fi halati, na katika hali hiyo hiyo, inshahada almaridhu, akiota inshahada almaridhu fi hulmihi, akiota mgonjwa katika usingizi wake, almauzu alasfar, akiota ndizi ya njano. Mgonjwa sasa akiota ndizi ya njano, wanasema Hiyo yashiru ila qurbi mawidi alajali, wallahu a'lam. Hiyo ni ishara ya kukaribia kufa kwa mtu huyo. Mgonjwa akiota ndizi ya njano ni ishara ya kwamba ajali yake inakaribia. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anamtanabahisha ili apate kubadilika kama alikuwa ni mtu mwovu, na aweze kufanya amali njema ambazo zitamnufaisha baada ya kufa. Hiyo ndugu zangu ni ndoto ya 15. Ama ndoto ya 16 wanasema wanawachuoni, atalibu iraa, atalibu mwanafunzi, iraa fil manami almauza alasfar, kama ataiota usingizini ndizi ya njano, wanasema tushiru ila tafawuqi, hiyo ni ishara ya kufika juu. Hiyo ni ishara ya atafawuq, ya kuwa juu, wa najahi dirasi, na kufaulu masomo. Hiyo ni ishara ya kwamba atafika juu kabisa. Maanake kama anasoma shule ya msingi basi atafika sekondari, na kama anasoma sekondari kwa idhini ya Mwenyezi Mungu atafika chuo. Wa najahi dirasi, na hiyo ni ishara ya kufaulu kimasomo. Hiyo ni kwa upande wa mwanaume ambaye ni mwanafunzi. Wa fi halatin, lakini katika hali hiyo hiyo, ataliba, mwanafunzi wa kike, iraati fi hulmiha almauza alasfar, akiota katika usingizi wake ndoto ya njano, fayadullu ala tafawuki walhusuli ala almaratib alaliya, kadhalika ni ishara ya kufika mbali kabisa mwanamke huyo na kufika kuwa juu kabisa kiilmu biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo hiyo ni sehemu ya pili ya tafsiri ya ndoto za ndizi. Wallahu ta'ala a'lam. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.